Alcohol aliyokutwa na huyu dereva wetu baada ya kumpima na kumuhisi kwamba ametumia kilevi, majibu tuliyopata kwamba inaonekana kwamba amekunywa pombe iliyotoa majibu kwamba alcohol yake ni 450.3.
Leo tumemkamata dereva mmoja wa basi la Ahmed ambaye alikuwa anataka kufanya safari kuelekea Tanga, anaitwa Rajabu, akiwa amekunywa pombe kiasi cha alcohol 450. Hicho ni kiwango kikubwa sana katika sheria za Tanzania. Kwa hiyo dereva huyu tunamshikilia na tutampeleka mahakamani mara moja. Niwaonye madereva wote, kama unahisi kunywa pombe, achana kabisa na vyombo vya moto. Hauruhusiwi kabisa kunywa pombe, hauruhusiwi kunywa kilevi chochote unapokuwa kwenye chombo cha moto. Yaani usichanganye mambo kwamba sababu pia huwezi kuwa na kipimo kwamba sasa niko baa na kunywa ili niweze kupima kwamba ikifika chini ya 80 basi niache. Sisi tunasema ni marufuku kuendesha gari ukiwa umekunywa kilevi cha aina yoyote.
Zoezi hili ambalo tunaendesha leo la kukamata madereva wote ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani ni mwendelezo wa mazoezi ambayo huwa tunayafanya kipindi kinapokuwepo cha sikukuu au sikukuu zinapokuwa zinakaribia zingine, kuhakikisha kabisa kwamba mji wa Mbeya unakuwa katika hali ya usalama. Na hili zoezi la operation tunayoifanya siku ya leo, nashukuru kwamba nimefikiwa mimi na operation officer kutoka makao makuu kuja kushuhudia jinsi gani zoezi hili mkoa wa Mbeya linafanyika. Na sisi katika zoezi hili tumejipanga vizuri kabisa ili kusudi wananchi waweze kusherehekea sikukuu salama kabisa bila matatizo yoyote.
Kawaida ya Jeshi la Polisi usalama barabarani kuhakikisha ajali zinaisha na au zinapungua katika kiwango kikubwa, na sisi kama kamati tukiwa tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Mbeya inakuwa salama. Nafikiri na nyinyi ni mashahidi kwamba ajali zimeshuka kwa kiasi kikubwa sana ndani ya mkoa huu. Hii yote ni kwa ajili ya usimamizi mkubwa ambao unaendeshwa na Jeshi la Usalama Barabarani mkoa huu. Kwa hiyo wito wangu ni kuhakikisha madereva wanasimamia au kuhakikisha wanajisimamia wenyewe.
Nimekutwa nikiwa na vilevi na baada ya kupimwa ikaonekana na 450. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri kwa kweli. Serikali imeamua kuniweka kwanza chini ya ulinzi na niko hapa kwa ajili hata madereva wenzangu pia kuwapa wito huu kwamba wasiwe wanakunywa pombe wanapokuwa wanaendesha magari wakiwa barabarani, sababu hizi ni wiki za usalama, licha tu sikukuu, na pia isitoshe hata ukiwa wewe mwenyewe sio sikukuu tu, hata unapokuwa kwa barabarani unasafiri, inatakiwa dereva uwe makini, masuala ya ulevi uyaache. Kwa hiyo nawaasa madereva wenzangu kwamba masuala ya ulevi sio mazuri endapo unapokuwa unaendesha gari ukiwa barabarani. Jua sababu nishafika, nimeshamaliza safari na kesho ni mapumziko, basi nikaona ngoja nifanye tu hili kwa ajili ya kuchovu na nini.
Sasa ikawaje ukaanza kuendesha gari?
Badala ya kuwa ameshapigiwa simu kwamba gari inahitajika kutoka, nilipofika basi maaskari walishajua kabisa kwamba mimi nilikuwa na mlala na kilevi, ikabidi wanipime, kunipima ndo wakanikuta na aklo 450.